Asiombe pesa Mheshimiwa DC. Kilichomzuia Mheshimiwa DC kwa mkurugenzi asiombe pesa, lakini anaweza kusema naomba taarifa A, naomba taarifa B. Mkurugenzi njoo, na mkurugenzi uweze kumwambia mimi nina safari zangu nishapanga ratiba. Hapana. Unasitisha, unaenda kwa mkuu wa wilaya. Ndio itifaki. Maeneo mengine tunapata shida. Hata mkuu wa mkoa anakuja wilayani, mkuu wa wilaya anasema bwana mimi nishapanga naenda Mwanarumango. We, Mwanarumango ukafanya nini mkuu wa mkoa anakuja? Unakuwa tayari unamsubiri, unatoa taarifa. Kwa hiyo itifaki hizi lazima zizingatiwe. Mkurugenzi, kwenye hili wewe bado kwa wilaya, wewe kwanza una tabia ya kuzima simu, sijui unakwendaga wapi. Lazima sana simu yako. Sasa mkuu wa wilaya kupati. Wewe unashindwa kujua kwamba uko hapa kwa mkuu wa wilaya na anataka kukupigia simu wakati wote. Uko busy sana. Au uko busy? Mimi nakuona uko busy. Muhimu sana mkurugenzi. Hii ni wakuu wote wa idara. Simu zenu lazima ziwe wazi. Wakati wote utapigiwa na kiongozi wako. Mimi simu langu hili hapa. Hapa ninachungulia chungulia hivi. Dr. Mpango atapiga hapa, Rais atapiga hapa. Ukiona natimka hapa jua tayari. Na nyie simu mmezima. Na mkurugenzi unazima sana simu. Hata kama utakuwa kwenye shughuli yako ya faragha, weka pembeni, sikilizia hivi. Usikose simu ya kiongozi, na lazima uwe na line kwa ajili ya viongozi wako. Sasa mkurugenzi hujaandaa line, lakini unazima sana. Hiyo sio itifaki. Mara ngapi mkuu wa wilaya ameshakuita na kuambia? Lazima hiyo uzingatie. Viongozi, ukishaingia kwenye itifaki lazima mjiheshimu. Yako mambo sasa inabidi muache, mengine achana nayo kabisa. Wewe ni kiongozi, kutembea yako, sema yako lazima iende sawa na uongozi wako. Matendo yako ya kila siku lazima yaende sawa na mambo yako. Bado Kisarawe, mkurugenzi pia kwenye hili, matendo yako yawe ya ukurugenzi. Na kila mmoja ajue huyu ndio mkurugenzi. Shaza kunani afu mkurugenzi haieleweki. Kwenye hili ripoti zako sio mzuri sana. Sio mzuri kabisa. Sisi ni viongozi bwana. Lazima tuambizane ukweli. Taarifa zako kwenye hili sio mzuri sana. Tena wewe unakaimu. Badala ya kunyenyekea ili uipande, sasa una nani alafu ishuke. Na kweli mamlaka haijaridhishwa sana. Wewe ndio bondia wewe. Ushapigana sana. Sasa mkurugenzi unapigana tena? Robert Bwenyige ni mtumishi wa hapa. Si unamjua Robert mkurugenzi? Siku ile mmepanga ngumi pale Forest Hill, Forest Park. Mkurugenzi unapanga ngumi. Alafu watu wote wanajua mkurugenzi kapigana. Robert kama sio mtumishi wala ana shida, atapigana na wewe wala atakayejua hayupo. Lakini wewe ukipigana watu wanajua mnagombania nini, wataanza kufuatilia ulichogombania. Ni shida. Sasa haya yanapofika huku juu huwa hayaleti taswira mzuri. Na watumishi, viongozi, wakuu wa idara, kurugenzi, kuna mambo kama nilivyosema, mengine lazima mpunguze. Ulevi uliokithiri, halafu mnachelewa kuja kazini, na ukilewa sana utafanya mambo ya ajabu kabisa. Sasa haya mengine hayasaidii. Na Mheshimiwa DC ashakuita mara nyingi anakulalamikia, mwenyekiti wa halmashauri amekushauri, wakuu wa idara wanalalamika.
Kwa sababu hadhi yao inaharibika. Sasa hili linakupotezea image kidogo. Rasi huyu ni mteule wa rais, eh? Rasi au bado? Huyu si mteule wewe au wizara tu? Ulikamishwa na rasi. Sasa kwa taarifa tulizonazo hapa na kwa haya ambayo yamejitokeza, Levi nani hapa, haya yote haya nini, tafuta mwingine ili akaimu, ili huyu aendelee kuwa na mkuu wa wilaya, amfundishe namna ya kufanya kazi za umma. Hayo ndio maelekezo. Mkurugenzi ni kiongozi mkubwa, una watu, kwa hiyo lazima ubehave kama watu wanavyotarajia. Ukionekana huko unafanya vitu ambavyo hatuwezi kuvitamka hadharani, haipendezi. Kwa hiyo kwa sababu anakaimu tu, basi arudi kwenye idara, alafu amkamishe mwingine. Na kama utakosa, shirikisha katibu mkuu na waziri walete mwingine hapa Kisarawe. Hoffman Sanga yupo?
Je, umekuwa ukisumbuka kupata laptops, printers na UPS? Basi suluhisho ni moja tu. TSL Technology Limited wanakuletea laptops, printers na UPS zenye viwango na ubora wa hali ya juu kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kufika katika ofisi zetu zilizopo First Floor, City Mall, Dar es Salaam ili kujipatia kilicho bora. Na kama upo mbali, usiwaze, tunafanya delivery mpaka ulipo. Wasiliana nasi leo kupitia 0677047704 au 0678277228. TSL Technology Limited is your technology partner.